Bajeti kwa mwaka 2023/24, klabu ya Simba imepanga kuweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 25 milioni 930 laki 7 na 22 mia tatu. Ndugu zangu, mnaweza mkaangalia tumetoka kwenye bajeti ya bilioni 15, sasa tunakwenda kuweka malengo ya kukusanya bilioni 25. Kwa kuna ongezeko karibu la bilioni 10 katika bajeti yetu ya mwaka 2022, 23, 2024. Mapato hayo tunatarajia kuyakusanya katika vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni udhamini ambapo ni sponsorship. Kipengele cha pili itakuwa ni TV rights. Kipengele cha tatu ni prize money ambazo ni fedha kwa ajili ya zawadi kutokana na ushindi wa makombe mbalimbali. Lakini kutakuwa kuna gate collection, lakini kutakuwa kuna mapato mengine kutoka kuna vyanzo vingine tofauti mbalimbali. Nikianza na upande wa udhamini, mdhamini mkuu tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 664 laki 7 na 50. Mdhamini wa jezi supply tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 1. Lakini kutoka METL kwenye hizi kampuni za sabuni pamoja na A1 tunatarajia kukusanya shilingi milioni 400. Lakini udhamini wa ligi ya wanawake tunatarajia kukusanya shilingi milioni 30. Lakini MBet pia tunatarajia kukusanya kwa ajili ya udhamini wa AGM shilingi milioni 50. Lakini udhamini kutoka kwa ligi NBC Premier League tunatarajia kukusanya shilingi milioni 155 laki 2 na elfu sita. Kuna Emirates sponsorship, Mo Assurance, Mobiad Use na MBet tunatarajia kukusanya kwa jumla ya sponsorship shilingi bilioni 3 milioni 376 laki 7 na 65 na 500. Hii ni kwa upande wa udhamini peke yake. Lakini katika TV rights tunatarajia kukusanya kutoka kwa Azam TV shilingi bilioni 2 milioni 880. Lakini TV rights kwa upande wa udhamini wa ligi tunatarajia kukusanya milioni 496 laki 7 na 65 na 500. Prize money tunatarajia kukusanya kutoka fedha zifuatazo: Simba Queens CECAFA, kuna Simba Day sponsor, kuna Women League na prize from MBet Championship, lakini kuna prize MBet kwenye group stage tukifika kwenye CAF Champions League, kuna CAF tunatarajia pia kukusanya fedha mbalimbali. Jumla ya pesa zote za udhamini, za prize money tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 9 milioni 309. Lakini upande wa gate collection tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 2 na milioni 100. Mapato mengine kutoka vyanzo vinginevyo tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 3 milioni 865, ambapo hapa tutapata rent kutoka jengo letu la Msimbazi tunakusanya shilingi milioni 500 kwa mwaka. Lakini pia kuna membership kutoka kwa wanachama, lakini kuna income from other sources. Kwa ukijumlisha mapato yote haya tunatarajia kuyakusanya tunapata jumla ya shilingi bilioni 25 milioni 930 laki 7 na 22 na 300. Hivyo ndugu zangu, ni upande wa mapato nini tunatarajia kuweza kukusanya. Sasa naomba niende kuwasomea nini tunakwenda kutumia, tunatarajia kwenda kutumia kiasi gani katika bajeti yetu ya mwaka 2023 2024. Upande wa signing fee tumetenga shilingi bilioni 2 milioni 526 laki 9 na 45, ambapo hizi fedha zitakuwa ni kwa ajili ya senior team, Simba Queens na under 20. Katika upande wa mishahara tunatarajia kuweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 87 laki 2 na elfu mbili mia tano na sitini. Lakini upande wa bonus kwa ajili ya wachezaji kama hamasa tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 620. Pesa kwa ajili ya vibali mbalimbali vya wachezaji na wafanyakazi wa kigeni tumetenga shilingi milioni 278 laki 7 na elfu mbili. Pesa kwa ajili ya terminal dues ambazo ni uvunjaji wa mikataba mbalimbali kwa wachezaji ambao wanakuwa tunaachana nao tumetenga kiasi cha shilingi milioni 550 laki 9 na 80. Pango kwa ajili ya wachezaji na wafanyakazi wa kigeni tumetenga kiasi cha shilingi milioni 667 laki 7 13 888.
Gharama za hoteli ndani na nje ya Tanzania, Simba Sports Club imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1,309,632,168. Gharama za usafiri wa ndani na nje tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 2,276,256,192. Traveling allowance kwa ajili ya wachezaji na management wanaposafiri nje ya nchi tumetenga kiasi cha shilingi milioni 244,805,959. Tumeweka pia gharama za usafiri wa ndani kiasi cha shilingi milioni 213,035,253. Matengenezo ya magari tumetenga kiasi cha shilingi milioni 33,635,400. Camp expenses pamoja na match expenses tumeweza kuandaa kiasi cha shilingi bilioni 1,257,570,890. Hizo ni gharama za kambi pamoja na maandalizi ya mechi. Maji, gesi kwa ajili ya timu tumetenga kiasi cha shilingi milioni 98,722,800. Hizi ni kwa ajili ya timu zote tatu, timu ya vijana, timu kubwa pamoja na timu ya wanawake. Gharama za ukodi uwanja tunapokuwa nje ya nchi, gharama za security pamoja na escort, lakini ambulance, medical expenses tumeweza kutenga kiasi cha shilingi milioni 674,922,200. Statutory and legal expenses, hizi ni gharama mbalimbali za serikali, kodi za kiserikali. Tumetenga kiasi cha shilingi milioni 720 kama kodi tutakayolipa TRA. Lakini pia kuna auditing fee, kuna legal expenses na mambo mengine mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya kiserikali. Tumeweza kutenga jumla ya shilingi bilioni 3,358,887,093. Kwa hiyo klabu yenu pia ni klabu ambayo inajali sheria mbalimbali za nchi, ndio maana katika masuala mbalimbali ya kikodi mmeona tukiweza kulipa kodi kwa kiasi kikubwa kuliko klabu zozote Tanzania. Matumizi mengine mbalimbali kama youth program, Simba Day expenses, Bunju maintenance kule uwanja wetu kuweza kuutunza, na kutoa pole mbalimbali kwa wafiwa ambao wanachama hapa, kwa utaratibu wetu alifiki mwanachama huwa kuna mchango klabu inaweza kutoa. Tumeweza kutenga kiasi cha shilingi bilioni 1,099,176,369,369. Kwa hiyo ukijumlisha matumizi yote hayo unapata kiasi cha shilingi bilioni na 25 laki nne ishirini na tatu mia tisa tisini na saba na thelathini na nne. Naomba nirudie. Matumizi yote tuliyopanga kuweza kuyatumia kwa msimu wa mwaka 2023/24 bilioni 25 milioni 423 laki tisa tisini na saba mia tatu hamsini na nne. Hayo ni matumizi tuliyopanga kuweza kutumia katika msimu 2022/23, ambapo ukichukua mapato ambayo tumeyaweka kuweza kukusanya na matumizi ambayo tumeyaweka kuweza kutumia, tunabakiwa na shilingi milioni 506,724,946. Kwa hiyo unaweza kuona klabu ya Simba haina upungufu katika bajeti yake. Yaani tukikusanya na tukitumia tutabaki kwenye akaunti na shilingi milioni 506. Lakini kwa upekee kabisa katika bajeti yetu ya mwaka 2022, 23, 24,